فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, naomba ufafanuzi zaidi kuhusu maana ya zinaa. Aljawab, azina fi al-asl huwa al-fujur. Jawabu ni kwamba zinaa katika asli ya neno hilo katika lugha linaleta maana ya uovu, alfujur. Na ama katika upande wa kisheria, taarifu au maana za azina au uzinifu, zinaa imekuja katika maelezo yake taarifu au taarifatu mutaaddida, lakini zote zinakuja katika kutekeleza maana moja, maana yake makusudio yale yale. Asili ya zina kwa mujibu wa sheria, kwa maana kwa mujibu wa maana yake kisheria, ni kwamba watu rajuli almar'ata fi alqubuli fi ghairi almilki wa shubhatihi, ni mwanamume kumwingizia utupu wake, kwa maana kumwingizia dhakari yake mwanamke katika tupu yake ya mbele, pasipokuwa na kumiliki kwa halali mwanamke yule, wala shubha ya kuwa na miliki wa halali ya kufanya hivyo. Hiyo ndiyo katika asli inakuja kwa maana hiyo. Lakini vile vile zimekuja maana nyingine za ziada kubainisha baadhi ya taratibu ambazo ni sehemu katika masharti au vigezo vya kuzingatiwa mtu ni mzinifu. Imekuja katika baadhi ya maana ya zina ya kwamba huwa watu mukallafin ta'i'in mushtahatan halan au madhiyan fi qubulin khalin min milkihi wa shubhatihi fi dari lislami au tamkinuhu min dhalika au tamkinuha, kwamba ni ile hali ya mtu mwanamme ambaye ni mukallafu kisheria, maana ni mtu balighi, mwenye akili, Muislamu. Mtu wa namna hiyo, hali ya kufanya kumwingizia utupu wake ule wa kiume huyo mwanamme mwenye sifa ya kuwa ni mukallaf, tena kafanya hivyo tai kwa kutaka mwenyewe, kwa utashi wake, hakutenzwa nguvu, hakulazimishwa. Akafanya hivyo katika utupu wa mtoto wa kike ambaye anatamaniwa na ikafikia umri wa kuwa anatamaniwa. Kafanya hayo mtu kwa wakati ule ule au wakati uliopita, almuhimu kafanya katika utupu wa mbele pasi ya kuwepo umiliki wowote wala shubha ya umiliki. Tena fi dari lislami, akiwa katika mji au katika zama ambazo kuna usimamizi wa kuwepo nchi ya Kiislamu, au kujimakinisha kufanya vile, kuweza kufanya hivyo, au kumakinishwa mwanamke kufanya hivyo, kumakinisha ili afanyiwe hivyo. Lakini vile vile wamesema baadhi yao kwamba ni watu mukallafin muslimin farja adamiyin, ni mwanamume aliyekuwa mukallaf Muislamu kuingiza utupu wake katika utupu wa mwanadamu, maka mwanadamu wa kike, asli mwanadamu wa kike, la milka lahu fihi, hana umiliki naye wala shubha wala kuna shubha yote, taamudan, kwa makusudi, si kwa bahati mbaya, hajakosea huyo. Na baadhi ya maulama wakasema pia kwamba zina ni ilaju hashafatin au qadariha, zina ni kuingiza kichwa cha dhakari, kichwa cha uume, au qadariha, au kiwango chake, ikiwa kile kichwa pengine hakipo kutokana na maradhi, amekatwa kichwa chake cha dhakari hakipo, kwa hivyo akaingiza mwili uliobakia wa kile kiungo chake cha siri kwa urefu au kiwango kama kile cha urefu wa kichwa cha dhakari, akakiingiza kitu hicho fi farjin muharramin liainihi, katika utupu ulioharamishwa kwa dhati yake wenyewe, mushtahan, wenye kutamaniwa, tabaan, kwa mujibu wa tabia na maumbile, bila shubhatin, bila kuwepo shubha aina yoyote.
Au ni kufanya fi'lu lfahishati fi qubulin au duburin kama nassa ala dhalika alhanabila, au ni kwamba kufanya kitendo cha uovu cha uchafu katika utupu wa mbele au utupu wa nyuma. Pia maulama wametafsiri hivyo baadhi yao. Kwa jumla hiyo ndio zina, na hii inamaanisha kwamba mwenye kufanya hivyo kwa mtu yeyote ambaye si wa halali kwake kufanya hivyo, faqad irtakaba zina, atakuwa amefanya zina, sawa na faala dhalika fi ajnabiyatin au fi mahramin minhu, sawa sawa akifanya hivyo kwa mwanamke ambaye si maharamu kwake au kwa maharamu kwake, yote ni katika zina, na hayo yote yameharamishwa. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu zina, wala msikurubie zina. Kwa hivyo hiyo ndiyo tafsiri hasa ya zina kwa maana zote zilivyo, japo pana ikhtilafu ndogo baina maulama katika baadhi ya matamshi, lakini kwa ujumla mwisho yote ni kwamba ni kuingiza utupu wa aliyekuwa si halali kwake kufanya hivyo kwa aliyekuwa si halali kwake kufanyiwa hivyo, bila ya kuwepo ndoa wala mfano wa ndoa wala umiliki wa kufanya hivyo. Hiyo ndiyo maana hasa ya zina, na hii inasaidia kuweza kubainisha na kuondosha na hii inasaidia pia kuondosha ufahamu mwingine ambao huenda ukachukuliwa katika maana ile maalum ukajumuishwa kuwa hiyo nayo ni zinaa inayokusudiwa katika ile kufanyiwa hukumu kama zile. Mathalan, katika hadithi imekuja kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba likulli ibni adama au kulli ibni adama lahu hadhuhu min zina, kwamba kila binadamu anakuwa na fungu lake naye katika uzinifu. Kisha kataja kwamba falainani taziniani wazinahuma nadharu, macho mawili yanazini na kuzini kwake ni kutazama, na mikono miwili pia inazini na zina mikono miwili ni kukamata, na mwanamke aliyekuwa si halali kwake kumkamata. Na miguu pia inazini, zina yake ni kutembea kwenda katika kumfuata mwanamke aliyekuwa si halali kwake. Hii ni pia ni katika maana ya zinaa, lakini katika maana ya zile taratibu au hatua za kupelekea, ni katika musabbibat, wala tatabiu khutuwati shaitan, ni hatua zile za kupelekea katika lile tendo lenyewe. Ndio kasema katika baadhi ya riwaya kwamba walfarju yusaddiqu dhalika au yukadhibuhu, na ule utupu wenyewe, ule uume wenyewe ndio utasadikisha ile maana ya zinaa hasa, au utakanusha kwamba ikiwa atafuata kwa miguu yake akakamata kwa mikono yake mwanamke alikuwa hafai kumkamata, au akafanya chochote katika yale, kisha baada ya hapo akafanya na utupu, kuingiza katika ule utupu, hapo ndio atakuwa amefanya zinaa kamili. Lakini vinginevyo itakuwa amefanya tu makosa ambayo yanapelekea katika zinaa. Wallahu ta'ala alam.